Taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ba'd. Tukiendelea na darasa letu la fiqhi, kitabu cha Safinatun Najah, ikiwa leo ni siku ya pili, tumefika katika faslun inayosema alamatul bulughi thalathatun, alama za kubalighi ni tatu. Utakapokuona alama hizi ama moja katika hizi, basi tayari ujue umebalighi na uko katika haddu taklif. Ikiwa uko na akili, lazima mambo ambayo kwamba yamefaradhishwa yote uyafanye, na yale ambayo kwamba yameharamishwa lazima yote uyaepuke ukiona moja ya hizi dalili tatu. Asema tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha, ni kutimia miaka 15 kwa mwanamume na mwanamke. Unapotimiza miaka 15 tayari, ikiwa ni mwanamume au ni mwanamke, ushakuwa ni baligh, ushaingia katika haddu taklif, lazima uswali na yote ya faradhi lazima uyatekeleze na ya haramu lazima uyaepuke. Alama ya pili, wal ihtilamu, kuota ama kutokwa na manii fi dhakari wal untha, kwa mwanamke na mwanamume, ni 9 sinina, akisikilia miaka 9. Ukianza ikifika miaka 9, miaka 10 kwenda mbele, ukaona manii katikati ya kwanza ya miaka 9, itakuwa tayari wewe ni baligh, unakalifishwa na kila kitu. Walhaidhu, na mwanamke, walhaidhu fil untha, na haidhi kwa mwanamke. Mwanamke naye anapoona haidhi ni 9 sinina, akisikilia miaka 9. Akiona chini ya miaka 9 itakuwa hiyo sio haidhi, lakini akianza miaka 9 inahesabiwa na haidhi na atakuwa ni mukallaf, amekalifishwa kila kitu. Faslu ya pili anasema faslun, hiki ni kigawanyo, shurutu ijzai lhajari, sharti za kutosheleza kutamba na jiwe, thamaniyatun, ni 8. Kutamba ni kuosha kile kinachotoka ama ni kusafisha kile kinachotoka katika chupa ya mbele ama chupa ya nyuma kutokana na haja kubwa au ndogo. Kwa hiyo unaruhusiwa kutamba kutumia maji au kutumia majiwe, lakini kutumia majiwe ina sharti 8. Na jiwe inaingia kila kitu ambacho kwamba kinafuta na sicho kitu chenye kuheshimiwa kama mfupa au ngozi. Chochote ambacho kwamba kitaweza kufuta ile najisi inahesabiwa ni kama jiwe, mfano tishu, mfano mti na mengineyo. Kufaa inafaa yapatikane hizi sharti 8 ambazo kwamba an yakuna bi thalathati ahjarin, kwanza iwe ni kwa majiwe matatu ama utumie tishu tatu tofauti. Na wakasema unaweza kutumia jiwe moja lenye pembe tatu ukafutie kwa kila upande, muhimu usifutie na ile mahali ambapo kwamba ushafutia mara ya kwanza. Wa yunqi almahalla, na iwe lile jiwe litasafisha ile mahali, litaondosha ule uchafu. Wala yajifa najasu, wala isikauke najisi. So umeenda haja sahihi, kisha baada ya muda ndio ukaenda kutumia jiwe, haitosihi. Ni pale pale unapomaliza haja utumie kabisa mawe, lakini maji unaweza kutumia temu yoyote. Wala yantakila, wala ile najisi isigure kwenda mahali pengine, ikaingia katika mapaja, ikaingia mahali pengine. Pale palipotoka itaswihi kufuta na jiwe, lakini pale pahali pengine ilipoingia ile najisi hutoswihi kufuta na jiwe, lazima iwe itapata maji. Wala yatra alayhi akharu, wala isizuke najisi nyingine. Umeenda kukojoa ikatoka damu, umeenda haja kubwa ikatoka damu, umeenda kukojoa ikatoka madhi, itakuwa pale huwezi kufuta sababu ile najisi zimetangamana, lazima ufute utumie maji. Wala yujawiza safhatahu, wala isivuke mzunguko wa tupu yake ya nyuma, wa hashfatahu, na kichwa chake cha zakari isivuke katika mzunguko wa tupu ya nyuma. Itakayokuvuka lazima upate maji. Ile mahali yake ya kutokea unaweza futa, lakini zile zilozidi lazima upate maji. Wa hashfatahu, na kichwa chake cha zakari, mkojo umetiririka umepita kichwa cha zakari, lazima upate maji. Pale kwenye kichwa cha zakari utatumia jiwe, itakuwa imetahirika, lakini kule kwingine inalazimu ipate maji. Wala yusibahu maun, wala ile najisi isiidare maji. Kwa mfano umetumia maji ikawa nkatiti, hujasafika vizuri, ndio ukatumia jiwe, itakuwa haisihi. Madamu umeanza na maji, lazima umalize na maji. Ukiona maji ni katiti, basi anza kujisafisha na jiwe ama na kitu kingine chochote, kisha ndio huo utatumia maji kwa ajili ya kumalizia. Wa antakuna lahjaru tahiratan, na yale majiwe ama kile kitu utatumia kutahirishia kiwe ni tahara, hakina najisi. Akaendelea mwenye kitabu na kusema faslun, hiki ni kigawanyo. Furudhul wudhui sittatun, Faradhi za udhu ni sita. Katika udhu kuna mambo mawili, kuna sunna na kuna faradhi. Faradhi ni nne na sunna ni nne katika viungo vya kutawadhia. Hapa akaeleza masala ya faradhi tu akisema furudhu wudhui sittatun, faradhi za udhu ni sita. Al-awwal, ya kwanza, an-niyatu, ni kutia nia. Sababu nia ndio msingi wa kila amali. Mtume asema innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali zote zinazingatiwa nia na kila mmoja atalipwa kwa ile nia yake namna alivyonuia. Athani, ya pili, ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Na uso mpaka wake ni kuanzia mameleo ya nyele ya kawaida mpaka chini ya kidevu kwa urefu na upana kutoka sikio mpaka sikio. Kwa hiyo hizi zote zilizoko katikati lazima ziwe zitaingia maji. Na sharti ya kuingia maji ama kuosha uso ina sharti tatu. Ya kwanza ni iwe ni kuosha, sio kupaka. Ya pili, iwe hakuna kitu chenye kuzuia maji kufika katika ngozi ama katika nyele. Ya tatu, kusikuweko na kitu chenye kuharibu sifa ya maji, ima rangi yake au ladha yake ama harufu yake. Athani, nguzo ya pili ama faradhi ya pili, ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, ni kuosha maguu mawili mikono miwili pamoja na ziwi ziwili. Wewe utaosha mkono kuanzia mwanzo wa vidole mpaka kwenye kiwi, upite kiwi. Na sharti yake nayo ni zile zile tatu: kusikiwe na kitu cha kuzuia maji, kusiwe na kitu cha kubadilisha maji, iwe ni kuosha wala sio kupaka. Arabiu, ya nne, mashu shay'un min ar-ra'si, ni kupaka kitu kutokamana na kichwa, yani upake tu sehemu. Unaweza hata kupaka katika nye, ikiwa zile nye ni fupi si ndefu kiasi ya kuzivuta zinatoka katika mpaka wake, lakini kama nywele ni ndefu ni lazima uguse utosi ama uguse ngozi. Alkhamisu, ya tano, ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, ni kuosha miguu miwili pamoja na mato ya maguu mawili. Na katika miguu kuna kucha, kuna na pasuko za miguu chini. Lazima uhakikishe zile pasuko ziko safi, zisiwe na matope ambayo kwamba yatazuia maji kufika. Lao zikiwa na matope lazima utoe. Katika mikono vile vile kucha ikiwa zina matope, zina uchafu, lazima utoe. Kama umeweka vitu, wanawake wale wanaweza weka rangi zile kucha za plastiki, lazima utoe kwa ajili ya kutawadha ndio udhu wako usihi. Asadisu, faradhi ya sita, at-tartib, ni kufuatanisha kiungo baada ya kiungo, kiungo baada ya kiungo. Uanze na uso, uende na mikono, kisha kichwa, umalize na miguu. Na sunna za udhu, kwanza ni kuosha mikono katika viungo vya kutawadhi, ni kuosha stanga za mikono, kusukutua na kupaliza maji puani na masikio. Kwa hiyo ukitanganya zote sunna na faradhi, kwanza unaanza kuosha vitanga vya mikono, kisha unatia maji mdomoni na unatia maji puani, unaosha uso, unaosha mikono miwili, unapaka kichwa, unapaka masikio, unamaliza na miguu. Faslu ni kigawanyo. An-niyatu, nia, qasdu shay'in, ni kukusudia kitu, muqtarinan bi fi'lihi, kwa kukutanisha na kitendo chake. Hiyo ndio nia. Pale unapotaka kufanya kitu ndio utia nia, kwa sasa mimi nafanya amri kadhaa. Lakini ukitia nia kabla, mfano watoka nyumbani uenda msikitini kuswali, ukatia nia nyumbani, anda zangu msikitini nitawadhi niswali, ukienda ukaanza tu kutawadhi, udhu wako hausii. Sababu nia ni muqtarinan bi fi'li, pale unapofanya kile kitendo ndio utie nia. Umetoka na nia yako tangu nyumbani enda kuswali dhuhuri, umeenda mpaka kufika msikitini waswali tu moja kwa moja, nishatia nia. Hiyo haisabiwi kwa madhhab ya Imam Shafi, sababu kwa madhhab ya Imam Shafi hiyo ni rukni, sio sharti. Nia ikiwa ni sharti unaweza kuitia nyumbani, sababu sharti ni kabla kuingia katika jambo. Kama udhu unaweza kutawadha sahihi kwa swali ya alasiri, sababu ile ni sharti, lakini rukni ni pale unapofanya ndio kile kitu kipatikane. Wa mahalluha alqalb, na mahali pa nia ni katika moyo. Watalaffudhu biha sunna, na kuitamka nia ni sunna katika hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea wakati wa hija akitia ihrami alitamka, lakini haikupokewa mahala pengine kutamka. Nia ni moyoni. Ukitia pia wanazuoni wanasema ni bora, sababu utamkumbusha na yule ambaye kwamba amesahau. Wa waqtuha inda ghasli awwali juz'in min alwajh, na wakati wa nia katika kutawadhi ni pale unapoanza kuosha uso ama sehemu ya kwanza katika uso. Tumesema kutawadhi kuna sunna kuosha zitanga za mikono, kutia maji mdomoni, kutia maji puani, hapo bado haijafika wakati wa nia. Sasa ukianza kuosha uso, Ndipo wakati wa nia itakapowadia. Hiyo ndio nia. Kisha watartibu, na kufuatanisha. Alla yuqaddima udhwan ala udhun, ni asitangulize kiungo kabla ya kiungo chengine. Wakati wa uso uoshe uso, kisha ndio mikono, usianze na kichwa ukapeleka unavyotaka wewe. Atartibu, kupangilie kama namna ambavyo kwamba imeelezwa. Kuna tartib na kuna muwalat. Muwalat ni kutawadha moja kwa moja, ukianza utawadhe mpaka umalize, na tartib ni kufuatanisha. Kwa hiyo ima ufanye muwalat ama usifanye, lakini tartibu ni lazima. Muwalat ni lazima kwa yule ambaye kwamba ni daimul hadath, ndiye akitawadha anafaa tawadha amalize aingie kwenye swala, tusijishughulishe na kitu kingine. Lakini mtu kama sio daimul hadath, hana hadath ya kudumu, hana kisonono cha mkojo, haharibikiwi na udhu kila wakati, anaweza kutawadha hapa akatoka akaenda mpaka msikitini. Hapa mfano ameosha uso, akaenda ndiani akaosha mikono, akaenda mahali pengine akaosha kia, akapaka kichwa, akaenda pengine akamaliza miguu, akaenda msikitini akaswali. Maadamu imekuwa taratibu ile ile na haina shida. Ililokosekana ni muwalat, na muwalat kama sio daimul hadath huwa haimpasi. Inshallah mpaka hapa tukome, tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Wa salamu alaykum wal afu minkum wa ila liqa.